Mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Mkono juu. Hello, hello, upendo wa kweli. Twende. Hello, hello Tanzania. Hello, hello, mapenzi ya dhati.
Tuimbe, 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 tuimbe. Ikiwa sitokuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia rohoni raha ya upendo huu, hiyo nizunguka kwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru, kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.
Nyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello, upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello, mapenzi ya dhati.
Ndugu na umoja wetu ndo mikono iliyotushika, inatuongelea thamani kwa majirani waliotuzunguka.
Naisikia rohoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu,
kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru,
kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, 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 hello. Naisifu nchi yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello, mapenzi ya dhati.
Kama unapenda nchi yako, nyosha mkono wako juu. Wakina mama, nyosha mkono wako juu kama unapenda nchi yako. Twende. Nyosha mikono yangu juu. Mikono juu wakina mama wote kwa ajili ya nchi yako Tanzania. Hello, hello Tanzania. Hello, hello Tanzania.
Asante sana TFT. Asante sana. Makofi, makofi sana, makofi, makofi kwa TFT.
Asanteni kina mama, jamani, makofi.
Tunawashukuru.
We have to be proud na wanawake wetu.
Sijaona kuna nafasi gani ya mtoto anayecheza football, cha kwanza ateremshe bega, awe lesbian. Mimi nafikiri kuwe na mkakati endelevu sana, kwa sababu siku zote unapofanya kitu ili upate baraka na mafanikio, cha kwanza uwe na hofu ya Mungu. Hatuwezi kabisa tukaruhusu tabia mbaya ili tuweze kufanikiwa. Hawa watoto wafanyiwe mchujo kwamba unapokuwa mchezaji football tunataka tuone sura ya kike. Nilikuwa Sweden na Norway kwenye Gothia Cup na Norway Cup. Ukiwaangalia mabinti wa kizungu wamepaka lipstick kwa mbali, amefunga nywele nyuma, anatembea, yani unamuona ni msichana, ni mwanamke anacheza mpira. Lakini Tanzania nimekuja kurealize, cha kwanza yule mtoto lazima awe na tabia za kiume. Na huko ndani kwa ndani wanaoana. Na tunafahamu sisi viongozi hatuwezi tukamove. Netball ni mchezo wa siku nyingi sana. Mimi nimecheza netball taifa. Lakini nashangaa mpaka leo tunashindwa kuwa na mashindano makubwa kama wanavyofanya football wanaume. Netball ni mchezo mzuri. Ulaya ukiangalia wanatengeneza michezo ya kijingajinga tu, wanajaza uwanja. Nilikuwa mwaka huu kwenye ligi kuu Arusha. Ukiangalia washabiki ni watoto wa mtaani. Nilikuwa na shauri netball. Cha kwanza katika hizi timu pinzani wawe na jezi maalum za kumtambulisha kwamba huyu ni Mbweni, huyu ni polisi. Kuwe na jezi kama ilivyo Simba na Yanga, ili kuleta hamasa na hari na kuonyesha kweli wanawake wana michezo. Mimi swala la wanawake kuwezeshwa, hakuna mwanamke anayewezeshwaga. Wanaume ndo wanawezeshwa. Katika familia yoyote duniani, papa, mimi ni Mkatoliki, huwa mapadri na mapapa waoi. Kwa nini ndani yao wanawekea masista? Wanajua hawawezi kwenda bila mwanamke. Hata mwanaume awe na hela kiasi gani, hata aweje, hawezi kwenda bila mwanamke. Mimi naomba wakina mama, cha msingi, cha kwanza, tuangalie mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Wakina mama tukishakuwa na hofu ya Mungu na kuwagaidi watoto katika malezi mema, katika maadili, anapokwenda kwenye michezo akiwa na hofu ya Mungu lazima atafanikiwa.
Asante.
Tusijifanye, tusijiondoe ufahamu. Mimi naomba ili nimalize muda wangu, katika michezo yote wanawake vipaji viko huko ndani.
Asante. Ndio. Bado nusu.
Mimi ninafadhili zaidi ya watoto 31 wanasoma kwangu bure, lazima wapate elimu, lakini na michezo pia. Nimekuja na binti mdogo ambaye alishinda UMITASHUMTA mbio mita 100 na 200, anakuja kushiriki kesho katika ili tamasha. Kikubwa tuna vipaji vingi. Nashukuru niko na kiongozi wangu Mwamvita kutoka Arusha, ana ushuhuda, lakini naomba sana sana, hebu tuangalie tunafanya nini, especially sisi nyie viongozi, kwamba tuache biashara ya kukaa vikao visivyokuwa na msingi. Ili tamasha ni kubwa, namshukuru sana mheshimiwa. Basi tukitoka hapa tuhakikishe kabisa tunakwenda kwenye utendaji, na tuache biashara ya kukaa na kuangalia tunagawana shilingi ngapi.
Amen.
Hichi kizazi cha watoto wetu tusiwapoteze, na tuhakikishe kweli tunawatoa waliko wapate ajira.
Asante sana.
Tutapata baraka kwa Mungu.
Asante.
Hela zina mwisho, lakini tutengeneze ili kwa Mungu wao ndo watakaotuombea. Asanteni sana.
Asante sana dada Dina. Dina Patrick. Asante kwa mchango wako mkubwa, tunatambua mchango wako Dina. Mbali ya michango uliyotoa hapa, tunatambua mchango wako Dina kule Arusha. Taifa zima linatambua ulihosti mashindano pale Arusha, tulikuwepo. Asante sana kwa hilo.